Usisome Biblia. Take responsibility. I'm to take responsibility. Sema, yani uende ujiambie yenyewe mahali hapa pahali niko, kusema kweli in life ni mimi niliamua. Ni mimi nimeamua nikuwe hapa. Kama mimi ni mvivu, mimi ndio niliamua. Kama mimi huamka saa 3 wakati watu wameenda marikiti na wamerudi, ni mimi mwenyewe. Kama mimi ni masikini, ni mimi niliamua mimi mwenyewe. Hebu jiambie, ni mimi mwenyewe. Acha nikwambie kuhusu mambo ya ufalme. Yesu ni mara mbili. Sema mara mbili.
Mara mbili.
Jesus yuko mara mbili. There is what we call the person of Jesus. The person of Jesus. Now there is what we call the principles of Jesus. The person of Jesus and the principles of Jesus. Sasa tuingie kwa theolojia kidogo. The person of Jesus and the principles of Jesus. The person of Jesus saved you. We are saved by grace. We cannot save ourselves. We are going to heaven by grace. Hata wajinga, as long as umeokoka na wewe, hata kama wewe ni mpumbavu, bado utaenda mbinguni tu. Kwa sababu kwenda mbinguni ni kumwamini Yesu Kristo. Hiyo ndio qualification ya kwenda mbinguni. Hata kama hautasoma Biblia, as long as umesema Yesu Kristo, nimekupatia maisha yangu, hata kama utakuwa ufanyi kitu church, lakini umeamini Yesu Kristo, na sijui utakuwa Mkristo aina gani, mbinguni utaingia. Sababu qualification ya mbinguni ni kumwamini Yesu Kristo. So the person of Jesus Christ ilikupatia wewe wokovu. Neema yake inakutosha na inakubeba. Neema yake inakufunika. That is the person of Jesus. Lakini kuna pahali sisi usahau, na Mungu anakuanga ameniweka upande huo sana, ili nichangamshe kanisa kidogo, ya kwamba kuko na kitu kinaitwa the principles of Jesus, kanuni za Yesu. Kuna Yesu kama binafsi, Yesu aliyekufa msalabani, lakini kuna kitu kinaitwa kanuni za Yesu, principles of Jesus. Principles of Jesus ni gani? Ni kusema ya kwamba beba msalaba wako unifuate. Those are principles of Jesus. Principles of Jesus ni gani? Ni mafundisho ya Yesu ambayo anasema ya kwamba give. Luke chapter 6 verse 38. Give and it shall come back to you. Good measure, pressed down, shaken together and running over, shall men put in your lap. Kwa hivyo principles za Yesu, wewe angalia Biblia yote, angalia New Testament yote. Watu hawaombei pesa. Wale wanaombeanga pesa, Bwana niongezee fedha zangu, nipatie fedha, ni kwa sababu haujui principles za Yesu. Hallelujah. Principles za Yesu ni hiyo Luke chapter 6 verse 38. Give and it shall come back to you. Chochote ambacho kimewekwa mikononi mwa Yesu hakipotei. Principles za Yesu zinasema ya kwamba fedha haziombewi. If you want increase in finances, you must give. Hebu angalia mtu kama anatoanga fungu la 10, sioni mimi. Umemwangalia vizuri? Anakaa kutoa fungu la 10. Acha nikuambie, kama wewe ni kiongozi, sasa sijatumwa na pastor. Sasa hata kwanza angeniambia niongee mambo ya tithe ningeogopa kidogo. Haja niambie. Lakini acha nikwambie, wewe ni kiongozi na utoi fungu la 10. Wewe ndio unaturudisha nyuma kabisa. Can you go wiki hii ukae chini ujiulize maswali. Alafu ukiona ya kwamba ni ngumu sana, kuja uone pastor. Mwambie nataka ku step down.